Hii wiki tumekuwa tukiangalia on the topic of the heart, na nikakuja nika realize ya kwamba vile maandiko ambayo yako Proverbs yalisema, above all else guard your heart with all diligence, from out of it proceeds the issues of life. Bwana asifiwe. Na nikakuja nika realize ile kitu muhimu sana kwa Mungu ni vile moyo wako uko. Ni kweli tuko na mambo ya imani yetu ya kuomba, kupatiana, lakini hata maandiko inatuambia ya kwamba that hata kama tunatoa matoleo yetu, Bwana anasema that anataka tuyatoe not out of compulsion, lakini kutoka kwa mioyo yetu. So inamaanisha ile dhabihu Mungu anayokubali ni ile ambayo imetolewa kutoka kwa moyo. Na Bwana Yesu akatupatia an example, ama ni a parable, akaongelea kuhusu mzazi aliyekuwa na vijana wawili. Na akasema aliwatuma waende shambani. Na mmoja akasema na mdomo wake ya kwamba nitaenda, na mwingine akasema sitaenda. Lakini ule ambaye alisema sitaenda ni yeye alienda kufanya kazi, na mwenye alisema nitaenda hakufanya. Na Bwana Yesu akawauliza, kati ya hao wawili ni nani aliyefanya makusudi ya mzazi wake? Na Bwana Yesu akasema wakajibu ni yule ambaye alienda akafanya. So inamaanisha wote hata kama walikuwa wamekaa hapa, sisi kama binadamu tungeenda tukisema huyu ambaye alisema nitaenda ndiye mzuri. Sijui kama tunaelewana. Tungeenda tukisema huyu ambaye, na unajua labda kama hatungeona huyo wa pili akienda kulima kwa shamba tungesema yeye na mwanake osho ni yale mwanake mwega. Lakini Mungu anajaribu kutuambia ya kwamba ni yule ambaye, so inamaanisha moyo wa huyu ambaye alikataa ulikuwa umesimama imara kuliko ule mwenye alikuwa anasema na maneno, kwa sababu alienda akapata shauku ndani yake na akaenda akafikiria, I think kenye nilisema si kufanya kitu kizuri, wacha niende nifanye. Na Bwana Yesu akatuambia ya kwamba huyu wa pili ni yeye amekubalika. Na ndio tuko na Wakristo wengi kanisani, sorry to say so, wanafanya mambo kwa maneno na matendo, lakini mioyo yao haiko hapo. Na kitu yoyote ambayo utafanya bila moyo wako, wapendwa, kulingana na Mungu ni bure. So unajua nyinyi pia ni watendakazi hapa kanisani, so ni vizuri niseme hivi. Ni vizuri kitu chochote tunafanya tufanye na mioyo yetu, kwa sababu maandiko inatuambia ya kwamba Wanaisraeli Mungu alikataa kuwapeleka ama kuwafikisha wale ambao walikuwa kizazi cha kwanza katika nchi ya agano. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa na manunguniko. Unajua unaweza kuwa unafanya kazi ya Mungu na unanungunika ndani ya moyo wako. Oh, na vile nimemtumikia hanionekani. Lakini Mungu alitupatia dawa. Hayo manunguniko si wewe unafanya, na ndio maana nilitaka kuonyesha kupitia neno, ni ule muovu anakujanga anapanda mbegu. Na kama wewe hujui kuchanganua neno ama kuomba na moyo wako kila wakati, hiyo mbegu itapata kukua, na ikishakuwa utakuja upate umepata ile inaitwa root of bitterness. Na ndio maandiko ilisema that many have this root of bitterness and many are defiled. Lakini ukiwa unashukuru Mungu, unaimbia Mungu, unaomba Mungu kwa moyo wako kila wakati, hata zile mbegu mbaya ambazo zimepandwa hutaweza kuzikumbuka. Na unajua saa hii Wakristo, sasa kama mhubiri, unajua venye nimekuwa pastor, kila mtu anataka kuwa na huduma kubwa, big, you want to become a powerful man of God. But nilikuja nikarealize there have been powerful men of God who have fallen from grace. Yesu amepewa vipawa, huyo mtu hata akihubiri alikuwa anatingiza, lakini along the way shetani akapanda mbegu mbaya, na kwa sababu hakuwa anajua hii kanuni ya kujichanganua mawazo ya Mungu ndani ya moyo wake, akajipata ameanguka kwa dhambi. So the most important thing in our lives is to work on our hearts. We work on being and not having. You know, God is powerful, but God is love. It is not what you have that matters, it's what you are. Sijui kama tunaelewana wapendwa.
Now, Psalms chapter 1 inaongelea a way for us to be able to maintain perfect hearts. Inasema ule mtu ambaye amebarikiwa ni ule ambaye hatembei na watu ambao hawamuachi Mungu, or the ungodly. Wale watu ambao they don't or stand in the path of sinners, nor sits in the seat of the scornful. Kwa nini Bwana anatuambia ya kwamba huyu mtu amebarikiwa? Kwa sababu ukitembea katika njia za hawa watu wa aina tatu, hao ndio vyombo shetani anatumia kupanda mbegu mbaya kwa maisha yako, kwa sababu mbegu zinapandwa kupitia mawazo na maneno. But maandiko inasema instead of him doing this, his delight is in the law of the Lord and meditates day and night. Bwana asifiwe sana. So maandiko inatueleza vipi? Ya kwamba ukiweza kuchanganua hili neno la Bwana usiku na mchana, usiku na mchana, utakuwa kama hilo neno. Wapendwa, hii ndiyo siri ya kukuwa na maisha ambayo ni ya amani, ambayo haina manunguniko. Bwana asifiwe sana. Na unajua wakati mwingine wale wenzetu ambao wako Katoliki ndio maana wanashinao kuja katika kanisa za Wapentekoste, kwa sababu sisi hatujafunzwa hii kanuni ya kuweza kuchanganua neno. Bwana asifiwe sana. Na wengi wao wakituangalia kwa matendo yetu na vile tunavyoongea na vile tunavyotembea, anashindwa sasa ninaenda kutafuta nini huko? Yet katika hizo kanisa zao wanajua watu ambao Mungu amewasaidia kupitia kuchanganua neno, kwa sababu wao katika hiyo dini ya Ukatoliki wamejipayana sana katika kuchanganua neno, meditation. Na hiyo ndio inabadilisha mtu. Bwana asifiwe sana. Na unajua mtu either ameokoka ama hajaokoka, tuliambiwa na Bwana Yesu ya kwamba tutaweza kuwajua kupitia matunda yao. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, ni muhimu tuweze kushughulikia mioyo yetu, tuweze kutoa yale mambo ambayo yanaweza tuzuia Bwana aweze kukaa ndani yetu. Kuna mchungaji aliuliza swali moja, na nashukuru kwa kukumbuka hiyo jambo. Alikuwa amekuja kututembelea huku na akauliza kwa nini Mungu alichagua Daudi na Sauli inaonekana, na vile Daudi alifanya dhambi mingi na Sauli pia alifanya, Sauli alikosea tu mara moja na Mungu akasema Sauli nimemkataa, nimechukua Daudi. Na wote walikuwa wenye dhambi. In fact, hata ukiangalia maandiko ni kama Daudi alifanya dhambi zingine nyingi. Lakini inaonekana Mungu aliangalia moyo wa Sauli, kwa sababu alituambia baadaye katika kitabu cha the New Testament that I have chosen David, nimemchagua David, a man after my own heart. Yeah. So alikuwa anajua ni ukweli, na Daudi kweli moyo wake alikuwa sasa huyu mfanyikazi wa pili. Ingawaje atakosea, ataenda apate shauku kwa moyo wake na akuje atubu. Na hivyo ndio Mungu anataka tukue. Na tunajua mbona Daudi alikuwa na moyo kama huyo, kwa sababu hii Zaburi tunasoma ya meditation, yeye ndio aliandika. So inamaanisha Daudi siri yake ilikuwa ni kwamba tangu awe mtoto alikuwa either ana meditate neno la Mungu ndani ya moyo wake, anaimbia Mungu zaburi na anaomba Mungu. Na ndio maana aliweza, in fact hata alikuwa anaomba Mungu, create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe ndiye Mungu anategemea uweze kuanza kuchanganua hiyo neno ndani yako, ndio ukuwe mwangaza mahali unakaa. Bwana asifiwe sana. Tafadhali tuweze kuchanganua hii neno. Yaani tukiwa tunatembea, tunafanya kazi, kila wakati katika mioyo yetu either tunaomba, tunamsifu Mungu ama tunawaza mawazo ya Mungu ili tuweze kuwa mwangaza. Na mimi nikiulizwa, I think what will bring a difference between the five wise virgins and the five foolish ni niliposoma hii maandiko na nilipoanza kuelewa It is the condition of the heart. Kwa sababu ndio wote wakuwe virgins, inamaanisha wote walikuwa wameokoka. Lakini mtu yote ambaye hajui kuchanganua neno la Mungu ndani ya moyo wake, ni ngumu sana azalishe matunda ambayo ni ya kiungu. Na Bwana Yesu alituambia ya kwamba mti mbaya hauwezi toa matunda mazuri. So, na akatuambia ya kwamba ubadilishe mti na matunda yatakuwa mazuri. Na akatuambia ni nini? Na akatuambia kwamba ithanwa iko is at the So anatuambia kwamba yeye ametupatia yale the tools we need kukata ule mti mbaya, lakini si hata ukata. Na mti ilikuwa inasimamia moyo wako, kwa sababu kila wakati Wafarisayo walikuwa wanawauliza, kwa nini mnawaza haya mambo ndani ya mioyo yenu? Kila wakati Yesu alikuwa ana ile jambo alikuwa anawaza sana ni mioyo. Ndani yako unawaza nini? Kwa nini unashonesha hiyo nguo mpya? Kama wazo lako ndio watu wajue, hilo si wazo lizuri. Kwa nini unatoa, tukitoa tiles labda umetoa 100,000. Kwa nini unatoa? Ndio pastor ajue ya kwamba kama hilo ndilo wazo lako, then you are not heading on the right. Na ukitolea Mungu na moyo ambao, kwa sababu tuna maandiko ilisema there must be first a willing mind, then what is given is accepted. Kuna mtu amewahi kupatia zawadi hadi unasikia ni kama hutaitumia, kwa sababu hata we kiungu kiungu kuna venye unasikia, ai, huyu mtu hajanipea na roho mzuri, hadi unamwambia asanti. Kama mimi kuna mtu alikuwa ananipatia kitu, lakini ninaona vile ananipatia tu juu shingo upa basi. So moyo wake hauko hapo, hadi ninajiuliza. So hadi nikamwambia wacha nitakwambia. So akaniambia nitakuletea Saturday. So na hakuniletea. Nilikuwa tu ninajua hataleta, kwa sababu sijui mbona alikuwa, either alikuwa anataka kunionyesha vile yeye is also a giver. Unaelewa? Lakini unajuanga, so kama sisi binadamu asili hatuwezi kubali zawadi hata kama umepewa. Mimi ninajua kuna watu wengine wanapeangwa zawadi tu hivi, na huyo mtu hataitumia kwa sababu anaona ile roho huu mtu alinipea nayo, hii zawadi yenyewe ninaishuku. So hadi kama mwingine alipewa zawadi akaipeana kwa sababu hakuwa ana feel safe. Akaitoa kama sadaka kwa sababu huyo mtu alikuwa anampatia na shingo upande. Sasa kama sisi hatuwezi kubali zawadi ambazo tumepewa na shingo upande, na Mungu je? Right? So wapendwa, so ili Mungu aweze kutukubali na kukubali yale mambo ambayo ametupatia, lazima tuangalie mioyo yetu. Bwana asifiwe sana.